Yani nilikuja tu kubugi pale, nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu. Wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara. Na ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa. Afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.
Na mtazamaji, karibu kwenye Chapter, na ni wakati mwingine wa Chapter. Hii ni sehemu pekee ambayo huwa tunakutana hapa kwa pamoja kuzungumza, na tunayazungumza yale yanayogusa jamii kwa ujumla. Tunakuwepo na mtu hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, atuambie historia ya maisha yake, namna ambavyo pia ameishi kwa nyakati zote, lakini kwa sasa pia anaishi vipi, anahitaji nini, na kipi ambacho pia wewe unaweza kutoa kama maoni yako ama mchango wako kulingana na kile ambacho nakitazama hapa kupitia Chapter. Mimi ni Alfred Blahya, nyuma ya kamera yupo Director Noah ambaye anahakikisha kwa sisi tunakwenda hewani mpaka hivi sasa. Na leo mgeni wetu kwenye Chapter tunaye hapa ni Mzee Musa Michael Mloha. Huyu ni mwenyeji wa kule katika kijiji cha Miganga, kata ya Idifu, na inapatikana katika tarafa ya Mvumi, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Tunaye hapa ambaye tutakwenda kuzungumza naye mengi kuhusu historia yake, na nikwambie tu kwamba Bwana Musa yeye ni mtu mwenye ulemavu, lakini ni mtu ambaye asiyeona. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatuambia pengine tatizo hili alilonalo, alizaliwa nalo ama limemkuta akiwa mkubwa, akiwa mdogo, akiwa kijana. Yote kwa yote tutakuja kuyafahamu zaidi hapa kupitia Chapter ya siku ya leo. Karibu uambatana nasi hapo, lakini kabla ya yote pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii huko YouTube, subscribe kabisa mapema. YouTube yetu ni Dodoma TV, subscribe, like, share na wengine ili uweze kufaidi kile ambacho sisi tunakuletea hapo. Lakini kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la Dodoma_TV. Mzee Musa, heshima yako kwanza.
Marhaba, hujambo?
Sijambo kabisa, uko vizuri?
Nashukuru Mungu sisi jambo kwa kweli.
Karibu sana leo kwenye Chapter, tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe hapa. Kumekuwa na safari ndefu kidogo ya kutoka kule Idifu kule wapi Miganga mpaka kuja kufika hapa kwenye studio za Dodoma TV. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu umefika salama.
Asante, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Musa Michael Mloha kutoka kijiji cha Miganga.
Miganga hawajambo huko?
Miganga kwa kweli hawajambo sasa, ni macho wazima hawajambo.
Mwacha wazima. Kwa watoto kwa ujumla tu, nataka nijue umeacha familia huko?
Kwa kweli mimi watoto bado sina, ila nimemwacha baba na mama na dada zangu wapo wote.
Aha, wazazi. Kwa maana ya kwamba mpaka sasa bado uko unaishi na wazazi wako, kwa maana ya baba na mama.
Naishi na wazazi baba na mama, ila mara nyingine kwamba kwa sababu nishakuwa mtu mzima, nikiwa na nafasi basi naweza nikala peke yangu nikajitegemea, lakini kama sina nafasi na Wananihudumia pale nyumbani wa mama.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Mimi nataka nikufahamu vizuri pamoja na mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi. Bwana Michael, Bwana Musa ni mzaliwa wa wapi zaidi, au huko ulikotoka pia ndiko ambako ulikozaliwa, na kama ndiko ulikozaliwa pia ulisoma shule wapi? Karibu.
Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Miganga, pale pale Miganga mwaka 1963 mwezi wa 4.
Pale pale.
Ndio nimezaliwa hicho kijiji.
Kwa hiyo mwezi huu wa 4 ni mwezi wako wa birthday. Tutasherekea siku yako ya kuzaliwa mwezi huu.
Swadakta kabisa.
Ah, si, safi sana, safi sana. Ehe, ulisoma shule wapi? Ulisoma pale pale Miganga?
Baada ya kumaliza, baada ya kuzaliwa kwanza nilipokaa nikakaa kama mwaka mmoja hivi, nikakaa kama miezi mitatu. Macho yakaanza kunisumbua. Nilizaliwa mzima tu kwa kweli. Macho yakaanza kunisumbua. Ifikapo baada ya muda mwezi kufika kwa mwezi, sikumbuki ni mwezi wa ngapi, macho yakazima moja kwa moja nikawa sioni. Kwa hiyo tuseme kwamba cha msingi mimi dunia kwa kweli sijui. Tulizaliwa wawili, wote tukawa tunaona. Tulipofikisha miaka 5 na mwenzangu, mimi ikawa bahati mbaya mwenzangu akawa ameshafariki, nikabaki mimi.
Mlizaliwa mapacha kwa hiyo.
Tulizaliwa mapacha ndio. Baada ya kuzaliwa mapacha hiyo siku, baada ya kukua kufikisha miaka kama 7, mwaka 1979 nikaanza darasa la kwanza. Nikaanza darasa la kwanza, nikamaliza shule ya msingi ya wasiona Bwigiri mwaka 1985. Ndio nikamaliza shule ya msingi kwanza.
Sawa. Kwa hiyo tatizo hili la kutoona lilitokea ukiwa na miezi 3 umesema?
Tatizo lililotokea nilikuwa kama kwa ujumla nilikuwa nilivyo tatizo kutokuwa nitokea kama nilikuwa kama miezi miwili na nusu. Maana ile nani siwezi kuhesabu kama miezi miwili na nusu.
Miezi kama miwili na nusu hivi. Na pengine kwa kipindi hicho inaweza kuwa ni ngumu sana kukumbuka au kujua nini kilitokea au ilianzaje, kwa sababu miezi miwili tu na nusu ni mtoto mdogo ambaye pengine ni ngumu sana kusema anaweza kukumbuka chochote kile. Kwa ujumla umesema dunia haujawahi kabisa kuiona.
Lakini ninavyokuwa nikielezewa na mama ambaye amenizaa mimi kwamba ilitokea masuala kama ya tulianza tu kuumwa wote macho pamoja na mwenzangu kakaangu ambaye alizaliwa, alitangulia kuzaliwa.
Yeah, ambaye yeye ni Kulwa, wewe ukawa ni Doto.
Sasa wote tukawa tunaumwa macho, kuumwa macho, kuumwa macho. Baadaye kwenda kule hospitali, mwenzangu bahati nzuri hospitali ya Mvumi, mwenzangu akapona, mimi macho akaendelea kuuma. Katika kuendelea kuuma ikabidi damu ikaanza kutoka kwenye macho. Kuangalia hospitali pia akasema kwamba mtoto wa jicho kesha kufa. Kwa hiyo macho yote akamesha kufa, damu zinatoka, ikabidi mama tu afanye utaratibu wa kurudi nyumbani kwa dawa za kienyeji atibu ile ngozi isitoe damu. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Chidobe Msalila. Basi akafanya utaratibu kwenda kwa nyumbani, akafanya damu kutoka na ngozi ikawa inaning'inia hadi kutoka kwa macho hadi karibu na kidevu, ngozi ikawa inaning'inia. Ikabidi ndo nani kakausha ile ngozi. Basi mimi ndo ikawa mwisho wa kutoona kwangu. Ndio hapo nikakua, wote tukakua pamoja na kakaangu. Mama akatuzidi kutulea mpaka tufikisha miaka 5. Baada ya kufika miaka 5 mwenzangu bahati mbaya akaitwa mbele za haki za Mungu, nikabaki mimi.
Nini kilitokea kwa mwenzako ikapelekea akafariki dunia?
Kitu ambacho kilichotokea bahati mbaya ni kwamba yeye mwenzangu alikuwa anakaa kwa bibi mzaa mama, na mimi nikawa nakaa na mama pale nyumbani. Sasa siwezi kuelewa ni kitu gani aliumwa. Tulisikia tu kwamba anaitwa kuna ugonjwa anaumwa. Ikabidi baada ya kusikia kwamba anaumwa, ikabidi afanyeje? Wamchukue. Baada ya kumchukua akaja kufia nyumbani. Hilo
Hawakumpeleka hospitali?
hospitali, yani hilo tatizo lilitokea kwa ghafla. Inajulikana kama kuna kitu walikula sumu. Katika ile sumu walikula pamoja na mtoto wa mjomba. Mtoto wa mjomba naye vile vile alifariki. Kuna kitu ambacho walikula enzi hizo za zamani, kwa bado hawajafahamu. Walikula kitu kama sumu. Ikabidi basi wafariki.
Okay.
Pole sana.
Asante sana.
Na baada ya kuwa sasa umemaliza masomo yako darasa la 7 hilo katika shule ya wasiona Bugiri pale.
Nizo darasa la saba, ila isipokuwa ni kwamba baada ya kumaliza darasa la saba ilitakiwa nifanye nikaendelee na sekondari, Mpwapwa sekondari.
Yeah.
Sasa ikabidi kwamba kwa sababu sikuweza
Kwa matokeo yalitoka ulifaulu kwenda Mpwapwa sekondari.
Baada ya kutaka nifaulu mwaka 1986 nikaanza form 1, ikabidi kunajua nafasi zetu Mpwapwa ikawa bado ziko chache. Na katika Mpwapwa shule za wasiona zilikuwa kama kwa mfano kama kulikuwepo ambazo zinatakiwa wasome watu wasiona, ilikuwa ni Mpwapwa na Shinyanga. Zilikuwa kama shule hizi mbili, na katika shule ilikuwa inachukua wanafunzi wangapi?
Mbili.
Wanne wanne. Na katika shule wanne zikawa nafasi chache, wengi wenzetu wakawa wanaona. Kwa hiyo sisi enzi hizo nafasi zetu zilikuwa bado kidogo kuliko siku hizi.
Za watu ambao ni wenye ulemavu.
Enzi hizo zilikuwa bado chache, sasa zimekuwa nyingi. Enzi hizo zilikuwa bado hazija nyingi. Mimi nilifaulu kwa kweli, sikufeli. Nilifaulu isipokuwa nafasi.
Ikakosekana. Okay. Maisha sasa yaliendeleaje hapo baada ya kuwa sasa umeshindwa kuendelea na sekondari?
Baada ya kushindwa kuendelea na sekondari nilikuwa nimekabidi nikakaa nikatizama mwaka 1986 hiyo. Nikabuni mwaka 1987 nikabuni mbinu kwamba nianze kutafuta hela niwe naleta mayai ya kuku wa kienyeji kuuza huko mjini. Kwa hiyo ndio maisha yangu nikaa nayo bado naendelea nayo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi bado, mpaka sasa hivi bado naendelea, isipokuwa kuna kipindi hapa fulani niliumwa nikakosa nini, nikakosa mtaji wa kufanya nini, wa kuendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kidogo ngano nishapona, basi Mungu ataonyesha njia nitafanya nini.
Kwa hiyo kwa sasa hivi umesimama kwenye biashara yako ya mayai kwa sababu ulipata shida ya kuumwa, ukatumia pesa kwa ajili ya kujitibu na pesa ikaisha. Okay, sawa. Lakini nikikurudisha nyuma kidogo huko, baada ya kushindwa kwenda sekondari ukawa upo nyumbani unafanya biashara ya kuuza mayai hayo. Maisha kwa ujumla yako vipi, yalikuwaje hapo katikati?
Katika maisha kwa kweli namshukuru Mungu, maisha yangu kwa kweli hayasiteteleki, naenda vizuri kama kawaida.
Yeah.
Kwa kwamba mwenye kwamba nguo ninavaa mwenyewe na ninafua mwenyewe. Basi ninapokuwa nikija huku mjini, mengine ambayo atakayosema kwamba maana mimi sina utaratibu kusema saidi, hapana. Huo utaratibu sina. Yule anajisikia kwamba bwana na wewe chukua riziki napokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nilipo ni kwamba nina mpango wa kufanya nini, nianze kutafuta tu mayai, nianze kuuza na mtaji kidogo, lakini nitajua kwamba nitauendeshaje.
Sawa sawa. Una umri wa miaka mingi sana. Ukiniambia, umeniambia umezaliwa mwaka
Mimi nimezaliwa mwaka 1961.
61 mpaka leo.
61,
61 mpaka leo ni miaka mingi sana.
na miaka kama 60.
Miaka 60, lakini umesema hauna mtoto na hauna mke pia.
Kwa kweli katika kupata mke ikawa bahati nzuri mwaka wao huo mwaka 1986 ambayo itakiwa nikaenda nikasome sekondari, nikapata mwenzangu. Sasa kumpata mwenzangu ile ikawaje, unajua? Nikaona kwamba tukaishi naye. Unajua sisi ambaye tusiona kwamba nikaona kwamba mwenzangu ananiletea kelele ambazo hapo na pale, ikabidi mimi kwa kweli nishindwe kuishi naye. Na
Kelele gani tena mzee Musa naye zilikuwa zinakujia?
yani kelele ni kwamba anaweza akafanyaje? Wewe unapomuuliza anataka tu muda aondoke na utaka yeye.
Anataka aondoke ende wapi?
Kwa mfano kama kutembea matembezi, watu ndio sote tunatembea. Lakini sasa unapotembea sabidi kwa mfano wewe bwana Alfred Blaya, si una kabla una mzazi mwenza unamwambia bwana unaenda wapi? Na inabidi mnaambizana jamani. Sasa mtu anataka apange anavyotaka yeye.
Anatoka tu anavyotaka yeye.
Sasa na mimi nikashindwa kupiga naye kelele, ikabidi nimwachie.
Mlikaa naye kwa muda gani huyo mwenzako ambaye ulikaa ulimpata?
Huyo kwa kweli tulikaa naye mwaka 1986 na 70 na 86 na 87.
Miaka kama mmoja tu na kitu.
Kama 88 ndio rasmi akaondoka.
Kwa kama miaka miwili hivi. Hamkubahatika kupata watoto?
Kwa kweli tulibahatika kupata mtoto, ila isipokuwa tu kwangu kule aliondoka na ujauzito. Aliondoka na ujauzito. Kwangu alipotoka kutoka ametoka na ujauzito kama mimba ya miezi mitatu, ujauzito wa miezi mitatu. Sasa katika kuondoka ujauzito wa miezi mitatu ni kwamba huyo baadaye huu mwaka 1980 na ngapi, 88 ndo akajifungua mtoto wa kiume. Sasa kule akawa ameshakwenda kule, kabidi kule alikokwenda kuolewa wale wazazi wake wakapeleka, wakaenda kuolewa na ile mimba na wakaenda na ujauzito wangu. Sasa katika kujua kwamba niwaambie kwa nini imekuwa hivyo, Unajua watu wengi ambao wanakuwa hawaelewi, kati ya wazazi wanakuwa hawajui. Kusema kwani mjamzito umemuona? Mama alijaribu kutetea, jamani huyu mtoto ana ujauzito, lakini baadhi ya ndugu zangu hawakuweza kuelewa. Ikabidi afanye nini? Aende.
Mm.
Mama sasa mtoto tu mkubwa kwa kweli, wa 88 ni mtu mkubwa, lakini kwa wengi wanajua kwamba mimi sijawahi kuzaa, lakini mimi ninayofahamu na kwa tuliachana na alikuwa na ujauzito, nina mtoto kwa kweli.
Mm.
Wengi wanajua kwamba mimi sijapata mtoto, lakini mimi ambaye najua kwamba utaratibu wangu nazifahamu. Wengi wanakanusha kwamba hujapata mtoto, kelele zinakuwa zipo, lakini mimi najua kwamba nilipata mtoto, na hata Mwenyezi Mungu anajua wazi kwamba mimi nimepata, nilizaa na mtoto, na Mungu ndio shahidi.
Hujawahi kumtafuta?
Kwa kweli siwezi kumtafuta. Kuna kipindi fulani ambacho nilikuwa ninauguza mdogo wangu marehemu mwaka 1980, ilikuwa na 1995 kama sikosei, na sahau miaka.
Mm.
Nilikuwa nikiguza mdogo wangu marehemu hapo Mvumi Mission. Bahati nzuri ikatokea huyo mtoto akaja. Kumuuliza akasema kwamba wewe unaitwa nani? Akahitaji jina lake, anaitwa Mikaeli. Nikasema wewe mamako nani? Akaniambia mamangu Janet. Sasa wewe anakuambia babako nani? Sasa mimi wananiambia kwa babangu yuko Idifu Miganga. Lakini nilikuwa simfahamu, nikasema ndio mimi, basi uje. Baada ya kumtafuta aje, lakini bado hajafika.
Hajaja mpaka leo.
Hajaja na lakini najua kwamba na mtoto akitaka ajue mama yake lazima aambiwe na mama yake, si ndio?
Mm.
Bila mama kumwambia kwamba huyu babako hawezi kuja.
Mm.
Kwa hiyo mimi damu ni nzito kuliko maji, lakini na uhakika kwa uwezo wa Mungu atakuja kuja, hata awe mkubwa namna gani, hataja kuja tu.
Kuliko maji. Mm. Sasa hivi una mpango sasa wa kuwa na mke mwingine uweze kutengeneza familia na wewe uwe na watoto sasa na hata wajukuu?
Nafikiri kwa mitaji kama ikafika umri umeshakwenda, kwa kweli itakuwa haina muhimu sana, ila endapo kama ikitokea mwenzako akatokea mzee mwenzangu tunaishi, lakini tu wenyewe
Mm. Sasa kutokea wewe si ndo mwanaume inabidi utafute sasa kwamba utafute mwenzako.
sawa, hilo nitakubali kwamba nitalitafuta, ila isipokuwa ni kwamba sasa hivi kinachostahili hapana, hapana.
Ndio. Mm. Au nikusaidie kutafuta mzee Musa?
Wewe zaidi ya kutafuta utafuta. Vijana wa leo saizi mwanangu wanataka nini?
Eh.
Kiswahili chao wanasema wanataka maokoto. Sasa na mimi katika umri wangu kutafuta maokoto imekuwa shida.
Eh.
Ni wengi wanataka maokoto.
Maokoto tatizo.
Sasa usione kwamba wanakufuata kuchekelea, wanafuata maokoto yako.
Eh.
Uone sasa ukose, hutomuona tena.
Eh. Da, hatari kweli kweli Mzee Musa bana. Tuko na Mzee Musa hapa tunazungumza naye pia anatupa historia ya maisha yake, na kwa bahati mbaya ndo kama hivi yeye anasema hajawahi kuiona dunia yani, kwa sababu alipata upofu akiwa na miezi miwili tu na nusu tangu alipozaliwa. Kwa hiyo hawezi kuwa anakumbuka chochote kwenye dunia ni nini alichokiona. Zaidi tu ni Mwenyezi Mungu anazidi kumpa neema ya kuishi na anaishi kwa hisia sasa, maana kama unagusa kitu unajua hiki ni kitu gani, kwa sababu tayari ni vitu ambavyo unaishi navyo, si ndio Mzee Musa?
Naam.
Na umetuambia sasa hauna mpango, lakini baada ya kuachana na mke wako huyo uliokuwa kuishi naye katika hicho kipindi, haukuwahi kufikiria kipindi hicho, kwa sababu ni muda mrefu, haukuwahi kufikiria labda uwe na mke mwingine tena kwa kipindi kile mpaka imefika leo?
Fikra inaweza kaa ipo, si unajua tena kwamba fikra inaweza kaa ipo, unahitaji kama ninavyozidi kukwambia mahitaji yapo.
Mm.
Mimi ni mwanadamu, unaona, hauwezi kusema kwamba wewe ukae kama sio wewe, sio malaika.
Yeah, kabisa.
Mimi ni mwanadamu, nitaka kama imetokea basi mwenzi wako kufurahisha, basi lazima kidogo awepo, lakini sio kana kwamba umuweke ndani ya nyumba, hapana.
Mm. Mm.
Atataka yale kama nilivyokuambia maokoto wenzetu vijana. Lakini sisi zamani tulikuwa hakuna tu, kwanza walikuwa wanalazimisha bwana kaishi na mzee fulani, lakini kwa mtoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi huwezi walazimisha.
Mm. Lakini mambo ya kulazimisha haya alikuwa ni kumnyima mtu uhuru wake
Ni kweli ninachokizungumza sasa, lakini sasa mimi kwamba unamnyima uhuru na anachokihitaji.
wa kuchagua yeye anachokihitaji.
Kuna wengine wanaweza akachagua vitu akakipenda sana, unajua wengi tu hawafahamu. Unaweza kumkuta mtu, wewe huna chochote, Bwana Musa, mimi sina chochote, au nimemtaka, namtaka Mere, Mere anataka mwenye pesa. Sasa na mimi sina changu.
Mm.
Sasa nikamtaka akanichagua mimi, sika sina changu, inakuwa nielewi. Lakini endapo kama mtakutana wote ni maskini, basi mtajenga maisha.
Lakini wanasema mapenzi hayachagui, Mzee Musa.
Ni kweli mapenzi hayachagui, lakini unachagua hakuna.
Tajiri, maskini, fukara, si nini.
Yale maneno waliyazungumza tu, lakini si kweli.
Sio kweli. Unadhani kwa nini unasema sio kweli?
Sio kweli, kwa sababu ni kwamba haya maneno wameyataka kuchagua kwamba mapenzi hayana siri, hayachagui, yanachagua. Utakaa nao mpenzi kwanza kwa maisha ya leo.
Mm.
Zamani kulikuwepo na uvumilivu.
Kwa nini unasema haya? Kuna namna fulani labda yamekutokea.
Mimi najua kunitokea, nasikia tu kwa vijana wengine yanawatokea.
Mm.
Kwa mfano naweza kama kijana wanakawa wanaishi
Umewahi kuwa na mtu akaona kwamba Mzee Musa hana kitu huyu, basi akakuacha?
hajawahi sijawahi kuniwacha hicho, lakini sasa mtu unapo tu kwa tu dharau itatokea endapo kama huna kitu.
Sasa unayajuaje haya kama hujawahi ku experience hicho kitu?
Sijawahi kufahamu kitu, lakini sisi ni watu wazee, tunaweza kuwaza vitu vya zamani. Unaweza kufikiria bwana huyu Jumbe ikoje.
Mm. Mm.
Kwanza tu ile zungumza yake, ile salimia yake, anaweza kukuona kwa unaweza kusema huyu mwenzangu hanielewi.
Mm. Ndio.
Kama vile hapa nilivyokuwa nikizungumza na vijana wetu hapa, jamani.
Mm.
Hebu ni salamu ni kitu muhimu sana. Vitu hivi jamani ni vya kupita.
Yeah.
Kwa hiyo tujaribu kurekebisha mienendo yetu. Kuoga kwako, kuvaa kwako isiwe tija ya kumdharau yule mwingine ambaye hana.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Na nataka sasa tujue, kwa sababu umesema ulikuwa ukifanya biashara ya mayai. Na hiyo biashara umekuwa ukifanya kwa muda mrefu kipindi chote hicho mpaka hii leo.
Hiyo biashara nilikuwa nikifanya kwa sababu ni kwamba kwa mfano labda naweza nikaanza kwenda kutafuta huo mradi wa kutafuta mayai wa kuku wa kienyeji.
Mm.
Labda naweza nikaanza na mtaji wangu kama shilingi 30, naweza nikapata mayai kama 100.
Mm.
Naanza kidogo kidogo, siwezi kubeba mengi kwa sababu yale ni mepesi ya kuvunjika na yanatakiwa ujuzi.
Mm.
Sasa ni kwamba unaweza kwa muda mrefu nayafikiria, ni kwa sababu kwanza unapokwenda ukienda dukani kwa mtu unajua kwamba na unamwangalia huyu mtu, je, kweli huyu mtu ananipa vizuri?
Mm.
Atanipa hicho kitu kizuri na mimi nikapate faida. Unaangalia kwanza mtu wa kukuuzia, si kana kwamba tu unakusanya kwenye majumba, maana mwingine anaweza akakupa yai iliyooza. Na ukichukua kwenye nyumba nyingi huwezi kuchagua ni nani kakupa baya.
Mm.
Kwa hiyo bora unafanya utaratibu, kama unaenda kwenye duka la Bwana Blaya huko na ndio ananiuziaga kila siku.
Mm. Mm. Umewahi kukutana nayo hiyo kwamba umepewa mayai alafu umefika ukuta mayai yameoza?
Ile hali kwa wakati bado nachukua chukua, kuna kipindi ilikuwa inanitokea, utakuta mwingine mabaya na yatupa.
Mm.
Sasa jinsi ya kumtafuta mtu ni wapi, nikabidi nifanye utaratibu wa kama naanza kutafuta nichukue kwa mtu huyu mmoja, hata kama bovu likitokea namkamata huyo huyo mmoja alioniuzia.
Mm. Okay. Sawa, kwa sasa unapitia changamoto ya kukosa huu mtaji na unatamani urejeshe biashara yako ili maisha yaweze kuendelea. Ungetamani labda ukipata labda kiasi gani ambacho unaona kabisa hiki kinaweza kunisaidia kurejesha ule mtaji wangu nikafanya biashara na mahitaji yangu mengine nikawa najimudu mwenyewe?
Mimi katika upande wangu sasa hivi hapa niliopo, kwanza naanza kwa na kimtaji changu ambacho ninacho saizi kidogo sana, ambacho kinaniwezesha kwanza ni chwe champo, hata kama nikitaka mtu anihitaji wanipige company, wanajua kwamba ninao mtaji wangu mwenyewe angalau kidogo.
Mm. Mm.
Ila sasa endapo kama mtaji watu yoyote anayejisikia kwamba kutaka kunipa company niendeleze na haya maisha yangu, basi mimi namkaribisha chochote atakachokuwa nacho.
Mm. Mm.
Anafanyaje?
Nakupatie.
Anipatie, sio lazima, na kutoa ni moyo, sio lazima.
Yeah, sio utajiri. Sawa sawa. Na kuna watu sasa labda pengine wako tayari kukusaidia, kukuchangia hapo. Wanaweza kukupataje mzee wangu?
Mimi kwa kweli katika kunipata kwetu, ila sipokuwa tu bado simu, lakini utaratibu wa kutafuta simu hapa ndio itakuwa ni ngumu kunipata. Ila mimi nakaa katika kijiji cha Miganga kilichopo katika kata Idifu.
Mm. Sawa. Tutaweka namba ya simu hapo, tutaweka namba ya simu hapo. Ikiwezekana tutaweka hata namba ya kwangu mwenyewe pia, ili tuone kama kuna mtu yoyote anahitaji kumsaidia Mzee Musa kwa chochote kile, ili aweze kufanya biashara yake ya mayai na aweze kuendesha maisha yake, basi tutakaribisha. Unaweza ukachangia kupitia nambari ambazo zinapita hapo. Na cha mwisho, nini ambacho ungependa kuiambia jamii sasa kwa ujumla wake?
Cha mwisho ni kwamba mimi ambacho kwangu ni muhimu, nipenda sana kwamba kwa sababu saizi kule nafikiri umewahi kufika kwangu nakokaa mimi ni mazingira yangu ni ya shida, hasa hasa nyumba.
Miganga kule nimekufika. Mm.
Mimi kama nikapata angalau mtoto akanijenga hata kijumba cha nani, akanichangia bati, kajenga kijumba cha kuwekeza cha bati, itakuwa ndio nzuri zaidi kuliko mtaji wa mayai.
Mm. Mm.
Maana nyumba ndio muhimu. Kwa mfano sasa wakati kama wa masika huu Ni tabu, maana ishi nyumba hizi za makuti za udongo inakuwa tabu sana kwangu. Mimi endapo kama atajitokea msamaria mwema nikapata angalau chochote nikajenga angalau nyumba ya vyumba viwili, basi kwangu itakuwa ni vizuri. Maana mtu unapo hata kama ukifanya chochote au biashara unakuwa nini? Unakuwa na nyumba. Mimi sasa tu lengo langu nilikuwa ninahitaji endapo kama moyo watu watatu, moyo utani wataridhia, basi mimi nichangie mchango nipate angalau vibati nijenge kama kijumba cha kuishi.
Sawa sawa. Na asante sana Mzee Musa, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante, asante, asante sana.
Haya, tuko pamoja. Na mtazamaji ni Mzee Musa Michael ambaye tumekuwa naye leo katika chapter, na kubwa zaidi tumezungumza naye akituambia ni kwamba yeye ni mtu mwenye ulemavu kama ambavyo pia unaweza kumuona hapo. Na alipata ulemavu huu akiwa na umri wa miezi tu 2.5. Kwa hiyo tokea hapo macho yake yamekuwa hayaoni, lakini amekuwa akiendesha maisha yake kwa kufanya biashara ndogo ndogo ikiwemo hiyo ya kuuza mayai. Na kwa bahati nzuri pia mimi nimewahi kufika nyumbani kwake kule, mazingira yake sio mazuri na namna ambavyo nyumba ilivyotengenezwa. Kwa hiyo anahitaji msaada wako. Kwa wewe ambaye uko tayari kumchangia, unaweza kumchangia kwa chochote, ikiwezekana hata bati moja, kwa sababu kuna mwingine ataleta bati jingine mawili matatu, ikafika siku basi akaweza kujenga kijumba chake ambacho kitakuwa kinamweka hapo na akaa anajihifadhi vizuri kabisa. Lakini kwa wale ambao pia wako tayari kumchangia kwa angalau mchango kidogo kwenye mtaji wake huu wa mayai, na yenyewe pia itakuwa nzuri kwa sababu itamwezesha yeye kuwa anazungusha hayo mayai na mwisho wa siku anapata fedha kwa ajili ya kupata mahitaji yake ya msingi kabisa. Sisi tunakamilisha hivyo chapter kwa siku ya leo. Mimi naitwa Alfred Blahe, mwenzangu ni Director Noah. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukiandika Dodoma_TV, na kwenye YouTube channel yetu subscribe kabisa mapema pale ili upate taarifa zetu pindi tu zinapokuwa zimewekwa hapo. Asante, endelea kuwatch Dodoma TV.
Kwa yani nilikuja tu kubugi pale nilivyorudi likizo nyumbani nikaja nikapata ujauzito, kwa ikawa ndo hivyo. Afu na babangu mdogo bahati mbaya akawa amefariki ghafla.
Yule aliyekuwa anakusomesha. Ulipata ujauzito ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Kwa mfano ulivyoteketeza kila kitu, wengine utasikia wanasema baba ametoa kafara, na ndio maana tunaona sasa ameinuka tena.
Nikakusanya pesa zangu. Anatoka kuaga huko kuja kufungua kwenye briefcase hamna hata senti 5.
Kwanza nilisikia mapigo ya moyo yamepiga sana kwa nguvu pa. Afu nikaanza kusikia nguvu zinaisha na macho yanapoteza nuru.